Au nawaitu fardha alghusli, au nimenuia faradhi ya kuoga, au naitwa adaa fardhu alghusli, au nimenuia kutekeleza faradhi ya kuoga. Naam, nia ziko nyingi tu basi. Tayib, wa izalatu najasati, na kuondosha najisi, kuondosha najisi. Alafu anasema watanwi alhaid, watanwia mwenye hedhi ndani ya sherehe. Watanwi alhaid, watanwia mwenye hedhi, wanufasa, na mwenye nifasi. Rafa hadathi alhaidhi au nifasi, atatia nawaitu rafa hadathi alhaidhi, nimenuia kuondosha hadathi ya hedhi, au nawaitu rafa hadathi nifasi, nimenuia kuondosha hadathi ya nifasi. Sawa. Watakunu nia, na itakuwa nia maqrunatan bi awwali alfardhi, ni yenye kukutanishwa mwanzoni na sehemu ya faradhi ya kuoga. Watakunu nia, na itakuwa nia maqrunatan, yenye kukutanishwa bi awwali alfardhi, mwanzoni mwa fardhi ile sehemu naosha katika mwili, maana hiyo ndio nafasi ile, wa huwa hiyo awwali alfardhi, wa huwa na hiyo awwal fardhi, awwalu ma, ni mwanzo wa kile ambacho yughsalu, huoshwa, min a'la albadani, juu ya mwili, au asfalihi, au chini ya mwili. Katika kuoga kama tunavyojua, hakuna ulazima kwamba lazima uanze kichwani au kiungo fulani. Katika kuoga unaweza kuanza kokote, hata mguu unaweza kaanza, au mgongoni, au kifuani, au tumboni unaweza kaanza, lakini kuna taratibu. Sunna uanze kujimwagia maji kichwani, sunna uanze kujimwagia maji kichwani, ndio taratibu. Lakini leo ataanza kuosha kiungo chochote, sawa sawa, bora yameambatanisha na nia, au yameambatanisha na nia. Tayeb, ndio akasema wa huwa awwalu ma, nayo ni mwanzo wa sehemu ambayo yughsalu, huoshwa, min a'la albadani, juu ya mwili, au asfali, au chini ya mwili. Falau nawa baada ghasli juz'in, lao amenuia baada kuosha fungu, yani kaosha kichwa, ameosha kichwa hakutia nia, kisha kaanza kujimiminia maji kwenye kifua, shingoni. Ndio maneno haya anasema falau nawa baada ghasli juz'in, lao amenuia baada kuosha fungu, wajabat i'adatu, ni lazima arudishe ile sehemu aliyosha, kwa sababu ameosha bila nia. Kaanza kuosha kichwani, kujimiminia maji kichwani, kata maji kichwani, kisha hapa kifuani ndo kaanza nawaitu rafa janaba au nawaitu fardhu al-ghusl. Hichi kichwa alichokiosha vipi, kimekubalika, kimehesabika? Hapana. Ndio maneno haya, tambua arudishe nia, harudishi kwa sababu nia kishatia wakati anaposha kichwa, shingo au kifua, sawa. Atarudisha kichwa alichokiosha bila nia. Tupo waizal anasema naam. Falau nawa, law amenuia baada ghasli juzin, baada kuosha fungu au sehemu, wajabat, ni wajibu iadatu, kurudisha ile sehemu ilioshwa bila nia. Wa izalatu najasati, na kuondosha najisi. Mtu ana josho alafu ana najisi ndani ya mwili wake, Sheikh anasema anatakiwa aondoshe ile najisi. In kanat ala badanihi, ile najisi ikiwa juu ya mwili wake, Ai almughtasil, yule mwenye kuoga ule. Wa hadha ma rajahahu Rafi'i, na haya ni katika ambayo ameatilia nguvu alimamu Rafi'i rahimahullah. Wa alayhi, na juu yake, fala yakfi ghaslatun wahidatun anil hadathi wa najasati. Kwa hivyo ikiwa ana najisi na najisi ile anataka kuondoshwa, si ndio? Na yeye ana janaba, Sheikh anasema haitotosha kupitisha maji kwamba ndo anaoga janaba na ile najisi ndio kuondosha pamoja. Sawa? Haitotosha kuondosha pitisha maji yale maji ati kwa ajili ya kuondosha janaba na kwa ajili ya kuondosha ile najisi iliyokuwa katika mwili wake, haikubaliki. Ndio alaihi, na kwa kauli kama hiyo ya kusema kwamba ni wajibu kuondosha najisi kwanza, sio waizala tunajasa tunaondosha najisi in kana ala badani, ikiwa katika mwili wake, maana yake aondoshe najisi kwanza, kisha tena ndo apitishe maji ya kuoga. Sawa. Sasa anasema ai almuktasili, yule mwenye kuoga, mwili ule mwenye kuoga. Wa hadha ma rajahahu Rafi'i, na haya ndio aliyotilia nguvu alimamu Rafi'i. Wa alayhi, najua kauli kama hiyo, fala yakfi, haitoshi ghaslatun wahidatun, osho moja, anil hadathi, kutokana na hadathi au zuri, wa najasati, na najisi. Haitoshi bana kuosha osho moja ati ndio iwe kwa ajili ya kuondosha janaba na kwa ajili ya kuondosha ile najisi iliyokuwa juu ya mwili. Anapitisha maji kwa kuoga pamoja na kuondosha najisi, haitoshi. Ondosha najisi kwanza, kisha ndio uoge. Umefahamiana eh? Tayeb. Warajahahu an-Nawawi, lakini al-Imam Nawawi katilia nguvu al-iktifaa bi ghaslatin wahidatin anhuma, inatosha josho moja likapita kwa kuoga janaba na kutilia na kuondosha ile najisi. Sawa. Na hii kauli aliyosema Imamu Rafi, hii marjuhun, hii haina nguvu hii. Imeshindwa nguvu hii. Yenye nguvu ni hii ya Imamu Nawawi, kama ikiwa ana najisi akipitisha kopo la kuoga kwa ajili ya kuondosha ile najisi na huku nia ya kuondosha janaba, imetosha. Sio kwamba atie kopo la kuondosha najisi aondoshe kisha ndo aoshe sasa kwa ajili ya kuoga janaba, ambayo tumezungumza mwanzo ya Imam Rafi. Sawa. Hii ya Imam Nawawi hii ndio arraji yenye nguvu, kwamba lawa na najisi kisha akajifungulia maji akawa anaoga kuondosha najisi pamoja na kuoga, imetosha. Au anakoga kwa makopo, chukua kopo akajimwagia huku kwa nia kuondosha janaba na ile najisi tena niondoke pamoja na maji ya kuondosha janaba. Vipi? Hii nasihi na ndio kauli yenye nguvu ya Imam Nawawi, nakubalika hii. Sawa? Tena wale waliokuwa na wasiwasi ataenda chumvini mwenyewe akaogelee kule aondoshe najisi, kisha tena aogelee tena kwa ajili ya kuoga kuondosha janaba. Lakini njia nyepesi ni aliyotaja Imam Nawawi kwamba ukioga na una najisi kwenye mwili, kuondosha janaba ndio najisi inaondoka na janaba ndio bora. Ile najisi iwe ya hukumia. Najisi ziko nauani, hukumia wa ainia. Hukumia ile ambayo haina wasfu, haina sifa, haina rangi, haina tamu, haina harufu, hiyo ndio hukumia. Na ainia ni ambayo ipo tamu au ipo laun au ipo rihun. Kimoja katika hicho kikiwepo inaitwa najisi ya ainia. Itakuwa ni lazima kwanza uiondoshe ile ainia, harufu mpaka iondoke, au tamu mpaka iondoke, au rangi mpaka iondoke, kisha tena ndio uoge. Ikiwa najisi ya ainia, tufahamiane vizuri sana, sawa? Ikiwa najisi ya hukumia, ndio haya anazungumza Imam Nawawi, kioga josho moja kuondosha najisi pamoja na kuoga inatosha. Nafikiri tumefahamiana eh? Haya, joto sasa hivi kidogo, ana mtu anakuwa kusema mara tatu nne tano pia anakuwa hayupo. Ile kusema mara tano upo, hebu rudia tena kidogo anakuwa ndo hayupo kabisa. Lakini tumefahamiana. Haya, narudia hiyo ya kauli Nawawi. Kuna mtu kafanya kutaka kuuliza hapa, narudia tena, najua hajakaa sawa sawa. Warajaha an-Nawawi, ametilia nguvu al-Imam an-Nawawi al-iktifa rahmatullah alayhima, al-iktifaa kutosheleza bighaslatin wahidatin anhuma, kwa josho moja kwa kutia ya nia kuondosha janaba na kuiondosha ile najisi iliyo juu ya mwili, ambayo najisi ile ni ya hukumia, sio ya ainia. Sawa eh? Wewe una janaba kisha ndani ya mwili wako kuna najisi, mathalan damu au madhii, mwanzo umetangulia kutoka madhii, najisi yako ndani ya mwili wako, au umekaa na mtoto mara akakucheulia, katapika, tena najisi matapisho yale.
Najisi imeingia ndani ya mwili, sawa eh? Sasa hukumu yake uoge na matapiki yana harufu yale matapishi yale, itakuwa kuna ainia pale, labda wewe umekaa muda mrefu alafu imepotea zile sifa, hujaoga na ile najisi hujaondosha. Lakini mtu akiingiwa na najisi mwilini lazima ajitoharishe halan fauran, kwa haraka. Najisi kiingia mwilini kwa haraka uiondoshe, usikae ukabaki nayo haraka, nataka mtu aoshe. Sasa huyu kauli ya Imam Nawawi anasema warajaha an-Nawawi, ametilia nguvu na Imam Nawawi rahmatullahi alayhi aliktifaa, kutosheleza, bighaslatin wahidatin, kwa osho moja, anhuma, kwa yote mawili, maana kwamba mtu ana janaba na ana najisi, lakini najisi yenyewe ya hukumia isiyokuwa na tam wala isiyokuwa na rangi wala isiyokuwa na rihun, harufu. Hii najisi ikiwa iko ndani ya mwili na mtu ana janaba au alikuwa na hedhi au nifasi, akajimwagia maji kuoga pamoja na kuondosha ile najisi, maneno ya Imam Nawawi inatosha, na hii ndio kauli yenye nguvu, sawa eh? Kwa hivyo mtu asiwe na wasiwasi ikiwa na habari hizo, bora ile najisi sio ya ainia tu kwamba ina rangi au harufu au ina tamu. Wa mahalluhu, anasema sasa, mimi natanguliza wa mahallu, mahala pake, ma idha kanat najasatu, itakapokuwa ile najisi hukumia ya hukumia, kama nilivyoeleza, ya hukumia najisi ni ile ambayo isiokuwa na tamu wala rangi wala harufu. Tuko ama idha kanat najasatu ainiyatan, ama ikiwa najisi ya ainia, najisi ainia ni ipi? Yani ambayo ipo tamu pale au ipo harufu au ipo launi, kwa rangi. Nini itakuwa wajaba ghaslatani anhuma, itapasa kupiga maosho mawili sehemu hiyo. Imam Nawawi anasema ndio kauli yake. Itakuwa ataosha mara mbili. Kwanza ataosha kuondosha najisi, kisha ndo ataoga. Kwanza ataondosha najisi, kisha ndo ataoga. Sawa eh? Tayeb. Wa isalu alma'i ila jamii. Kwa hivyo fardhi ya kuoga amesema ni tatu. Ya pili, ya kwanza ni ile kutania, ya pili kuondosha najisi, ya tatu sasa hii wa isalu alma'i, na kufikisha maji au kufika maji, kufikisha maji ila jamii shari wal basharati, kwenye nywele zote na ngozi yote zipate maji, nywele zipate maji zote, hata zikiwa kubwa namna vipi, na ngozi yote ipate maji. Achunge sana mtu ngozi, akiwa ataoga si barabara, hajakoga sawa sawa, itakuwa na mashakili kweli kweli, ndio ibada zake zikubaliwi. Kwa katika kuoga hususa kitovu, wale wenye vitovu kunja kunja ndani huku, pitishe pitishe kucha, atoe takataka kwanza. Umeenda kitovu mara nyingi kufanya takataka za jasho zile, ukizitoa na mtu akifanya kudharau zile takataka zinatoa harufu mbovu, mfahamu eh? Kila ukioga usafishe safishe zile. Sasa kama usafishi kuja kupatwa na josho, unaoga josho alafu ile takataka zimo humu, si barabara, josho litakuwa halijaenda sawa sawa. Au kuna watu wana mapetopeto mikunjo kunjo, alafu akioga hashughuliki kuinua mikunjo kunjo yake, mwingine mwingi wa mwili, fahamu eh? Au mwili wake umeanza kukunja kunja mapema, hata kama hana mwili, lakini anapatwa na hali ya kuoga hii pamoja kwamba mwili ushaanza kukunja kunja, lakini anaendelea na shughuli zake. Basi akioga hakikishe mapetopeto yake anainua maji yanapita sehemu zote husika, na kwenye masikio masikio uwazi wote ulikuwa kwenye masikio aoge, atie maji. Hata kama anakoga mchana amefunga ndani, amefunga somo, si maji akiingia sikioni mtu amefungua, maadamu unaoga janaba au unaoga hata josho la Ijumaa, basi lazima uzioshe sehemu zote za tundu ambazo kwa dhahiri mtu akiona anachungulia na hizi zinaitwa sehemu za hizo wazi, asitie maji. Hata akihofia kwamba maji atakuja kutumbukia ndani, hakuna neno, hata ikiwa josho la sunna la Ijumaa, maadamu kwa josho la Ijumaa, kwa utakuwa hupitishi maji, utakuwa hukuoga josho la Ijumaa sawa sawa, itakuwa haikusihi, hujapata thawabu. Na ikiwa josho la janaba, ndio itakuwa janaba lijaondoka. Tuko ule mwenye masikio ambayo yamesokoteka sokoteka, kila mtu masikio yake. Mwingine masikio yake utakuta bapapa hakuna tabu. Kuna wengine masikio yamekwenda sasa mikunjo hivi, ile sikio limekaa sawa sawa, Basi hakikishe anapitisha mikono na masikio mengine anakata kataka, akwangure kwangure zile taka zake kwenye masikio. Kwa kuna watu wanajitia hamnazo sana habari, hawana maridadi, anaoga tu, anavaa vizuri, lakini haichungi chungi sana kama hizi, akajichunge vizuri kwenye kitovu. Atataja Sheikh humu, natanguliza nikitanguliza kama hivyo inakuwa kidogo mtu apata kushuka, alafu akija kiona kumbe yamo. Wa isalu almai, na kufikisha maji ila jamii sha'rati wal basharati. Wa fi baadhi nusakhi, na katika baadhi ya nusakha nyingine za vitabu, badala jamii usuli. Kuna badala jamii usuli ndio nini? Isalu almai ila wal murad bil isal al-usul walau min ghairi fi'li fa'il. Maji tuyafikie katika viungo na katika nywele, viungo vyote vile, ngozi. Maana la jamii badal kuna wa fi baadhi nusakhi badal jamii usuli, kuna badali kuna maji yafike katika viungo vyote vile. Usuli yani katika mashina sehemu zote zile, ai wa mithluha ala turafi, viungo min babi aula, katika mlango ulikuwa ubora zaidi. Ikiwa maji yametakiwa afike kwenye nywele, basi kwenye viungo ndio aula zaidi. Yani badala maana badala jamii, yani usuli imetumika ila usuli shari wal basharati, maana badala ya jamii nusa nyingine ila usuli shari wal bashari, lakini jamii ndio barabara, anasema Sheikh Bajuri rahmatullah. Mfahamu Nusa nyingine imeandika wa isalul mai ila usuli shari wal basharati, sawa. Wala farqa, wala kuna farqa baina shari rasi wa ghairi, baina nywele za kichwa na nywele nyingine, ndevu, nywele za kifuani na nywele za njia za siri, unafahamu za usoni hizi, masharubu, ndevu, siku gani, masharafa, hakuna farq. Kama katika udhu kuna farq, hizi nywele za usoni hizi, kati hizi ndevu hizi zikiwa nyingi, ikiwa mtu wanaokaa kwenye majlis takhatub, ile kikao cha watu kaa kuzungumza kikawaida, ikiwa tuonekana rangi ya ngozi, hukumu yake ndevu zile kidogo, ataambiwa osha ndevu na ngozi. Ikiwa mtu ule mwenzake anasema naye hataona rangi ya ngozi, hukumu yake ndevu zile nyingi, ataambiwa si lazima kusha ndani. Kwenye janaba hakuna mpango. Nywele zote za ndani ya mwili zipate maji na ngozi zote zipate maji. Tupo? Naam. Ndio maneno wala farqa, hakuna farq baina sha'ri rasi wa ghairi, baina nywele za kichwa na nyingine. Wala baina alkhafifi minhu walkathifi, wala kuna farq baina nywele kidogo na zilizokuwa nyingi zishikana, zote zinatakiwa zitoe maji. Washaru almadhfuru, na nywele zile zilosukwa zikafanywa mikia mikili ile. Washaru almadhfuru, na nywele zile zilizofanywa mikili. In lam yasil almau ila batinihi, lakitofika maji ndani yake, illa binaqdi, illa kwa kuifumua, illa binaqdi, illa kwa kuifumua ile mikili ile, wajaba naqduhu, atambua jibu lazima afumue mikili. Mwanamke kasuka nywele zake mwenye peke yake, sasa na josho la janaba au la hedhi au la nifasi, kisha katika damu ya hedhi au nifasi lazima akoge, au alipatwa janaba lazima akoge. Sasa katika kuoga kwake yale maji yale kwenye ile mikili yake ile hayafiki ndani, ila kukuifumua ndo maji yanafika ndani, atamba basi lazima afumue. Sawa? Tunaweza kuuliza, je, zile anaweza kutia kwenye saluni za kubandika zile si nywele zake zile? Ndugo, zile si nywele zake, lakini je, zimeungwaje zile? Iko kuna Mishono imepita mle, mifumo zimekamatana na nywele zake na zile sehemu za nywele zake maji hayaingii, ataambiwa toa hizi nywele za kubandika usumba huu, utoe usumba wako na katani hizi, uoshe nywele zako za asili zisipate maji zote. Upo Sheikh Muhammad? Naam. Wal muradu bil basharati dhahirul jildi, na makusudio ya ngozi ni nje ya ngozi, dhahiri ya ngozi, nje ya ngozi. Sio tena akiambua ngozi tena aingie mpaka ndani, ingie kwenye pua, kwa pua yake ndani, atie maji, aanze kufungua jufuni zake za macho, atie maji ndani ya macho. Dhahiri ngozi, dhahiri yake. Anasema makusudi nzuri, mtu aanza kuongea na waka mtu janaba ka hatoki kichoni, una nini? Kumbe anafanya amali kama hii, anajipekua kiungo baada ya kiungo, ajitia maji, anapeleka mikono sehemu sehemu ya kuingiza mikono, anachukua taharatul udhma. Tahara kubwa hii, taharatul udhma. Wal muradu bil basharati dhahirul jildi, na makusudio ya ngozi ni dhahiri ya ngozi, yani nje ya ngozi basi, sio ndani. Wayajibu, na ni wajibu ghaslu ma dhahara min simakhaihi udhunaihi. Unasikia mambo hayo? Ni wajibu aoshe dhahiri ya tundu zake za masikio mawili. Wayajibu, na ni wajibu ghaslu ma, kuosha sehemu ambayo dhahara iliyodhihiri min simakhai udhunaihi, kutokana na tundu mbili zake za masikio hizi, tundu mbili za masikio yake wajibu aoshe hizi sehemu za kwa wazi kwenye masikio yake, maji yapite, sio ate afanye kupangusa pangusa, maji yaingie. Aja hata kija kaona mbona mimi imeingia ndani maji, hakuna neno, hata kama ndani ya somo bora, maana ile sehemu ambayo mara yatimu alwajibu illa bi fa wajibu, wajibu haiwezi kutimia sehemu kama hiyo ila sehemu kama hiyo ipate nini maji, basi imekuwa ni wajibu, lazima ioshe sehemu kama hiyo. Wa min anfi majdu'in, mtu pua yake imekatwa pap, naudhu billahi min dhalika. Sasa kumekuwa kuko wazi, imekatwa hivi pande moja, sehemu iko wazi, imekuwa iko nje, lazima ioshe. Sasa wakati ilipokuwa hivi nzima hakuambiwa tia maji ndani bwana. Tuko jamani? Naam. Wa min anfi majdu'in, pua imekatwa hii, tambua oshe. Ai maqtu'in, sawa wenye hashia maqtu'in, pua imekatwa ndio maana majdu'in, sawa. Anasema fayajibu ghaslu ma dhahara bil qat'i mimma basharatu sikini, yani kwa fupi sio ndani humu, hii pua imekatwa kipande. Sasa kuna kipande hii imekatwa, simbaki ile sehemu iliyokatwa, hii ndio sehemu yapitisha maji. Hii pua imekatwa kipande pap, sio kwamba atia maji ndani, ile sehemu ya pua ikilomegwa ile, si kuna sehemu imetoka pande, imetoka nje, ile sehemu ile ndio iko nje, aioshe ile sehemu ambayo baada ya kukatwa imefanya kidonda ile, sawa, ndio sehemu ndio anatakiwa oshe. Tunafahamiana? Wa min shuquqi badani, na katika mipasuko pasuko ya mwili. Kuna watu wana mipasuko pasuko ya mwili, mkono wengine na katika, ana kazi ngumu za sulubu, miguu ile inafanya kea, ingine yabisi zile bisi zile, anaambiwa aoshe, asugue maji yaingie ndani kwenye pasuko pasuko. Wayajibu, na ni wajibu iswalul mai, kufikisha maji au maji kufikiria, ila ma tahta alqulfati, ila ma tahta alqulfati, mpaka sehemu ambayo ndani ya govi, minal aqlafi, kwa mwenye govi, mwanamume aliyekuwa hajatahiriwa, lile govi linakuwa inaitwa govi lipo, basi inabidi aligeuze aoshe ndani mle, fahamu ile dhakari yake oshwe ndani na govi lioshwe ndani na nje. Kama hajatahiriwa. Watu ambao wengine nasikia anasema zunga sijui ndio ile govi. Wayajibu, na ni wajibu iswalul mai, kufikia maji, ila ma, sehemu ambayo tahta alqulfati, ndani ya govi, min alaqlafi, kwa mwenye govi, alaqlaf mwenye govi. Wa ila ma, na sehemu ambayo yabdu, inadhihiri, min farji almar'ati, katika njia mbele ya mwanamke, inda qu'udiha, wakati wa kukaa kwake, liqadai hajatiha, wakati wa kwenda haja. Mwanamke anapokwenda haja, Haja yake kubwa na ndogo ndo sawa sawa tu, kwenda akichutama vile. Sasa ile sehemu inayofunguka ya njia yake ya mbele ikawa iko nje, ile inahesabiwa kwamba iko nje ya mwili, lazima ioshe. Kwa hivyo lao mwanamke ataoga kwa kusimama, itakuwa bado hajakamilisha kuoga uzuri, lazima achutame, au wengine wanasema achuchumae, kisha tena aoshe sehemu iliyodhihiri iliyofunguka ikawa iko nje katika njia yake ya mbele, aioshe. Kama hakufanya hivyo hajaoga. Sawa sawa sawa. Wa mimma, na sehemu ambayo yajibu ghasluhu masraba, ni wajibu kuiosha sehemu kama hiyo. Almasraba, almasraba njia nyuma, njia nyuma ya mwanamume na mwanamke, ile inayotoa haja ile inakunja na kukunjuka, ile inatakiwa ichunge mtu. Wa mimma yajibu, na katika sehemu ambayo ni wajibu ghasluhu kuiosha almasrabatu, masraba hiyo, liannaha, kwa kuwa hii kwenye hiyo masraba, tadhharu fi waqti qada'i alhajati, inadhihiri wakati wa kwenda haja, watasiru min dhahiri albadani, inakuwa iko nje ya mwili. Mtu akichuchumaa au akichutama kwenda haja, ile njia ya nyuma ya mwanamume au mwanamke inafunguka ikakaa wazi. Kwa hivyo ile sehemu inakaa wazi inahesabika kwamba ni nje, sawa, inakuwa ni nje. Kwa hivyo inatakiwa achutame, au kama ataoga mfereji mvua anasimama tu mwenyewe hivi akajisugua sugua akaona ndio kishakoga, bado anatakiwa achutame. Kama alikuwa hachutame mtu, basi kwanza sasa achutame, ajue kwamba haogi vizuri, sawa. Yale yake mtu tena. Haya, alafu anasema hayo ndio mambo ya faradhi za kuoga. Wasunanuhu, na sunna za kuoga, ay alghuslu khamsatu ashya, mambo matano. Napita kwenye matni eh. Wasunanu, na sunna zake, khamsatu ashya, mambo matano. At-tasmiya, kusema bismillah. Ikiwa uko chooni utapitisha kwa moyo tu, hutosema bismillah uko chooni bwana. Ukasema bismillahir rahmanir rahim, utapitisha moyoni tu basi. Sisi tumesoma katika mlango gani? Humu au katika Riyadhus Salihina, katika mambo ya dua mtoka chooni, au na Bulugh Maram, la Riyadhus Salihina, dhikri ndani ya Riyadhus Salihina. Kuna dhikri, umekwenda chafe chooni, utamhimidi Mwenyezi Mungu kwa moyo, tumesema sawa. Utasema alhamdulillah uko chooni, utapitisha kwa moyo na utapata thawabu, kasema Sheikh. Sawa? Sheikh akasema utapata thawabu, usema ukapitisha moyo alhamdulillah. Naam, walwudhu qablahu, katika sunna za kuoga bado sasa bismillah, sunna pia kutia udhu kabla kuoga. Udhu wote tokea mwanzo mpaka mwisho unakosha na miguu. Imam Ghazali anabakisha miguu mwisho, anasema katika Bidayatul Hidayah. Ukimaliza kuoga yote kafanya vizuri, kwa sababu usifanye israfu. Ukimaliza kuoga mwisho unaosha na miguu yako. Tuko walwudhu kabla, unakutia udhu kabla ya kuoga, kabla uga yani kabla ya kuoga. Wa imraru, sunna pili hiyo. Wa imraru yadi ala jasadi, na kupitisha mkono juu ya mwili. Sio unajifungulia maji au unapiga kata za maji mwilini, lakini mkono hupitishi. Sunna isugue. Na ni hatari kama msimu wa baridi mwili unakuwa mkavu mkavu, au msimu wa joto pia, pengine joto jingine inakuwa pia yabisi. Akaoga mtu akaona maji yamemwingia, kumbe hajamwingia. Jisugue mtu. Ya tatu. Ya nne, walmualatu, na kufuatanisha. Kianza kuoga oga tena mpaka umalize mwili wote, sio uoge kipande alafu bakie uendelee na shughuli nyingine choni, pige deki, sijui utafute mambo mengine, mara umeshika mswaki, mara sijui utafute bwana cha kusugulia miguu, oga mpaka umalize. Basi kuna watu wana shughuli kweli kweli choni, kuna watu hawatoki choni, kuna watu wanasema choni. Utasikia mtu, wewe unasema kwa choni, hasemi, ana usemi vipi, mbona unasikika njoo kimya. Akiachwa tena anasema sema choni. Watoto, mtu asikupani mtoto kuzubaa zubaa choni, alafu mara ndo anakumbwa, anakuwa na wasiwasi, hawaponi tena. Watoto wadogo hawa, mtu awe macho kweli ndani ya nyumba. Kimwona mtoto ana mambo ya kucheza cheza choni tu, aanze kumtia mikiki na pemba, toka kwa bwana, tunataka kuja sisi, toka, haya haya, toka toka toka, basi basi, haya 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 haya, usimpe nafasi mpaka basi ugonjwa unaondoka.
Ukimwachia basi amekwisha. Utamwona hatoki mtoto choni. Kuna watu wanakaa choni masaa mawili, watoto wadogo wadogo wanakaa choni. Anafanya nini mtoto masaa mawili choni? Haya, walmuwalatu nafuatanisha ya tatu ya nne hiyo, wa taqdimu lyumna ala lyusra, sunna zote hizo, na kutanguliza kuliani juu ya kushotoni. Wewe ukioga utanguliza kuliani kwanza mbele, kisha nyuma, kisha upande kushotoni mbele, kisha nyuma. Kinyume maiti unamosha kuliani kwanza mbele, kisha kuliani nini kushotoni mbele, kisha unamgeuza, unafahamu eh? Nyuma kuliani, kisha unamgeuza nyuma kushotoni. Wewe una tabu, mbele unajigeuza mwenyewe na nyuma kuliani, kisha mbele kushotoni, alafu nyuma kushotoni. Tupo eh? Haya, wa takdimu yumna ala yusra. Hizo ndio sunna za kuoga. Bora tufike hapo hapo, siingie kwenye sherehe, tutakwenda shughulini, tukasimamishwa na adhana katikati hapo. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Karibu nusu saa tushaisoma, tukuja kuondokea wasulan huu tuingie na sherehe eh? Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Naam.